Hatimaye nimerudi tena The Golden Voice Kaka Jambazi on air. Kabla yote ningekuomba subscribe kwenye channel yetu, share, like and comment. Follow page yetu ya Instagram kutoka Kakajambazitv, utakometisha kidogo. I say kumekucha, kumekucha, kumekucha. Asubuhi imekucha na makucha yake kama unavyojua. I say la mgambo likilia ujue kuna jambo. Sasa hilo jambo limetokea huko upande wa record label ya GAPOWER PRODUCTION, record label ambayo inazidi kufanya vizuri sana hapa nchini Marekani. Sasa kuna kitu ambacho kimetokea huko GAPOWER PRODUCTION ambacho kimewaacha watu wote midomo wazi, na ni jambo ambalo limetokea ghafla bin vu. Ase, nitakwenda kukuwekea kila kitu wazi ambacho kimetokea kwa GAPOWER PRODUCTION. Cha kufanya wewe ni kusubscribe kwenye channel yetu Kakajambazitv na kufollow page yetu ya Instagram itwa Kakajambazitv, utakometisha kinoma noma, ili uendelee kupata story na update mbalimbali kuhusiana na wasanii ambao wanafanya vizuri hapa nchini Marekani. Sasa Nazdda Boy kwenye upande wake wa Insta story ameposti maneno ambayo yameikejeli GAPOWER PRODUCTION kwa namna moja ama nyingine. Sasa na vile vile amemkejeli Bin Justin KS kama CEO wake wa GAPOWER PRODUCTION kupitia post yake ambayo aliposti kwenye Insta story yake. Sasa nitakwenda kusomea maneno ambayo ameposti Nazdda Boy kwenye Insta story yake. Yamewashangaza watu wengi sana na watu wengi hawakuamini kwamba Nazdda Boy anaweza kuposti vitu kama hivi. Sasa kilichoendelea huko GAPOWER PRODUCTION ni kitu kikubwa sana, na kitu kidogo cha Nazdda Boy kimezua mambo makubwa na makubwa na makubwa na makubwa. Sasa nitakwenda kusomea maneno ambayo ameandika Nazdda Boy kwenye Insta story yake ambayo yameleta mambo mengi sana. Sasa cha kufanya, mwalike shangazi yako, baba yako, mjomba wako, watoto ambao wanakuzunguka, ombe kwa Kaka Jambazi, nipo hapa on air. Sasa twende kazi. Believe me, siona lebo yake yote wanafiki sana da. Akamalizia na kimoji kama mtu ambaye anakataa kitu fulani hivi. Nimetembea, afu hapa chini akamalizia na date mwezi wa 12 tarehe 6 mwaka 2022. I say ni noma sana. Hichi kitendo cha Nazdda Boy kuandika kwamba CEO na lebo yake yote wanafiki sana. Sasa hicho kitu kimewashangaza watu wengi sana kuona Nazdda Boy ameposti vitu kama hivi. Sasa watu walikuwa wajui nini ambacho kinaendelea huko GAPOWER PRODUCTION na kujiuliza mambo mengi sana. Sasa GAPOWER PRODUCTION wakaamua kuja kuwafumba watu midomo na kuposti maneno mengi sana kuhusiana na Nazdda Boy. Sasa walichokiposti GAPOWER PRODUCTION ni kitu ambacho kimewashangaza, kimezidi kuwashangaza watu wengi sana na kujua kumbe GAPOWER PRODUCTION kumbe kuna vita kubwa kati ya Nazdda Boy na CEO na record label yote kwa ujumla. Sasa walichokiandika GAPOWER PRODUCTION ni hiki hapa. Taarifa kwa umma, msanii anaitwa kwa jina la Dino Mkandama Raphael maarufu kama Nazdda Boy kuanzia sasa sio msanii wa GAPOWER PRODUCTION. Narudia tena, kuanzia sasa sio msanii wa GAPOWER PRODUCTION. Taarifa rasmi tutawajuza wakati sahihi. Ikumbukwe lebo ya GAPOWER PRODUCTION ina mikakati yake, hivyo pale tunapoona kuna jambo ambalo limekwenda kinyume na sheria ya GAPOWER PRODUCTION ni lazima tufanye haki yetu kulingana na sheria na lebo yetu. I say ni noma sana hii kitu. Mashabiki zetu tunaomba muwe na subira, tunafahamu mnataka kufahamu mengi kuhusiana na tatizo hiyo. Asanteni kwa usikivu mwema, imethibitishwa na uongozi mzima wa GAPOWER PRODUCTION. GAPOWER PRODUCTION tunamtakia Raphael kila laheri kwenye mziki wake. Sanaa ni kazi, tujitahidi kuheshimu yaliyomo. Thank you kwa wote. Management by Rajbinraj, Gapa for life, na wakamalizia na emoji ya world. I say ndo maneno ambayo GAPOWER PRODUCTION wameamua kuyaposti kumtakia kila laheri msanii wao Nazdda Boy, na hili jambo limefanyika ghafla bin vu, limefanyika ghafla sana. I say sina la ziada, mimi ni The Golden Voice, ningekuomba usubscribe kwenye channel yetu. Wewe una maoni gani kuhusiana na hilo ambalo limeendelea? I say follow page yetu ya Instagram kutoka Kakajambazitv. Bye.